KADUSKO, KADUSKO, KADUSKO,
Kadus.
Tufanye aje Stella, eh? Hii githeri tukule pamoja. Sawa sawa. Alafu next time nikikupeleka date, I promise you nitanunua chakula za hiyo hoteli so that I can spoil you. Okay? Fungua mdomo. Ha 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 ha.
Over my dead body.
Over. Kama ni over unataka, over pia nilikuwa nimekuja nayo because I know nyinyi wanafunzi mnapenda githeri na avocado. So nikasema lazima nikuje na over, ndio hii hapa. Waiter, leta kisu tucircumcise huyu mnyama.
Sijataja over mahali. I've said over my dead body. Sikuli githeri. And by the way, if you're not ordering chips or chicken, I'm out of here.
Hey, chick, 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 chick. If you want a chicken, then I will order that chicken. Kama ni kuku unataka, kaa tu hapa chini itishe kuku. Relax, relax. Sawa sawa, cool down. Nukio nusu avocado. Smell the avocado. Relax. Wow, very nice, very nice. Ati Valentine is here. Ay, Valentine is here. Ay, Valentine is here. Ay, Valentine is here. Na ndio maana nimenyoa kipara because Valentine's come with good things. Yani Valentine's comes with new opportunity to make you show love to your loved ones and also to your business. Business, yes, you should also show love to your business by making it stand out. And how do you make your business stand out? You make it stand out by setting up a website for your business with Odoo, which has a lot of apps that will help you manage every area of your business. Odoo also has a website builder app that is very easy and enjoyable to use while creating a website for your business. Imagine you don't need any technical skill to create a website for your business on Odoo because it does that for you. Wewe kazi yako ni kupanga tu website yako kama venye unapanganga cupboard. Your work is just picking and dropping content blocks on your site, and then you can come later and fill it with images, text and also videos. Na kama kuna specific colors unatumianga kwa biashara yako, you can choose from the color scheme to match your business identity. You'll also have access to AI powered suggestion from ChatGPT if you're not sure of what to write in order to describe your business. And the good news is that the first app on Odoo is free for life, which means you get a free website, including hosting and support at no cost. You'll also get a custom domain name for free during the first period. So ladies and gentlemen, show your business some love by clicking the link on the description below and start creating a free website for your business. Aye, it has never been easy to take your business online. Hata kama ni mtu wa kinyozi unanyoana kipara. Aye, take your business online with Odoo. Wewe, Stella Kihara, admission 16, can you come here? Kuja hapa. Kimbia. I'm calling you, you're walking like salamander. Tembea venye unatembeanga ukienda kurukia basi ya kwenda nyumbani.
Yes, sir.
Unafanya nini nje saa hizi? You're supposed to be kazi yako ni kurandaranda tu nje.
No, sir, we are out for PE.
You're out for PE.
Yes, sir.
Yani Stella, you are out for PE and you cannot come in the staff room to say hi to me.
But Mwalimu, you were in our class just in the morning.
Skataya was in your class this morning. Lakini you know when you're coming in the staff room to say hi to me, you're not coming to say hi to me as your teacher. You're coming to say hi to me as your soulmate. Yes. Kwani Stella umesahau I am the air that you breathe. Without me nakuambia ungekuwa ushakufa. Eh? Si nimewafunza mambo ya deoxygenated blood. How the hearts normally pump blood to every part of the body. Kwa unadhani hiyo damu yenye roho yako ina pump? Hiyo damu ni mimi. Sawa sawa. Without me nakuambia ungekuwa ushakufa wewe.
Kusema ukweli, mwalimu, mi sitaki hiyo maneno. I really want to focus on my studies.
Ay, Stella, there's no problem. Eh? You just focus. Sawa sawa. We focus na masomo yako. But as you focus with your studies, and me I'll be focusing on loving you. And I know in due time, juu roho yangu itakuwa na mapenzi mingi towards you. My heart will finally attract your heart. Sawa sawa, baby girl.
Ay, mwalimu, mi nataka kusoma.
Mimi sijakataza kusoma, Stella. We soma kabisa. Okay? Soma kabisa, and even as you're reading, ensure you dig deeper. Sawa sawa.
Dig deeper kabisa hadi uanze kusoma chapter za roho yangu. So that you can see how much I love you. Okay, Stella?
Mr. Macharia, I really can't fall in love with you.
Ati?
I can't fall in love with you.
Ati you can't fall in love with me? Yani Stella, I'm telling you how much I love you and then you're telling me you can't fall in love with me. Hebu sikiza hapa. You must fall in love with me, okay? Kama sivyo nakuambia nitakuwa na kuangusha mtihani. Saizi uko form 4.
Yes, sir.
Utakuwa unajipata hata kwa list ya form 1 ukiwa namba last huko. Don't joke with me. Muangalie Mutura dinosaur wewe. Stella, do you know how much I love you? Yaani mimi nakupendanga hata mshahara yangu nusu na kulipianga nao school fees. Then you're telling me nye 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 nye. Wewe. Can you call your small heart for a meeting, okay? Uiambie 5 benefits of why you should fall in love with me, okay? Sawa sawa. You are dismissed. Stella. Stella, yani Stella unaenda hivyo hata huwezi nipiga hug kusema ukweli. Eh? Come give me a hug. Come and feel the texture of my heart. Kuja usiogope, just come. Just come. Kuja tu hivyo unavyokuja. Yes, just come. So I was telling you this is the size of a tank you should buy. Sawa sawa. Hiyo tank inafaa itoshane hivi. If you want a big tank that can hold much water, inafaa itoshane hivi. Sawa sawa. Do you have any question? Any queries? You are dismissed.
Morning.
Mr. Kanyau.
Mr. Macharia.
Mr. Kamau.
Kwani ulianza kufunza wanafunzi mambo ya tanks?
Unajua Stella hata ndiye ameni approach. Akaniambia ati form 4, after form 4 anataka kuanza mambo ya kufanya biashara ya ukulima. So she was inquiring from me the size of a tank she can buy. Ile ya kuhold maji wakati anafanya ukulima.
That's brilliant.
So ndio maana hata umenipata nikiwa hivi. Nilikuwa namueleza kama nataka tanki na hold maji mingi inafaa ikuwe hivi. Ama unaiona je mwalimu, is it big?
But I think, Mr. Macharia, this is much smaller.
Ini smaller?
So ungemwambia nunue kama hii ya shule, the bigger one.
By the way, ya shule it's much bigger.
Kubwa sana.
I guess inakuanga around 10 kilometer. Hiyo inaweza hold maji mingi sana.
10 kilometers.
Yeah.
I think, Mr. Macharia, you mean 10,000 liters.
Oh, it is oh, yeah, 10,000 liters. Yeah, 10, yeah, by the way inakuanga 10,000 liters. Nasema kilometers. Ni venye zinakuanga mingi, they normally confuse me sometimes. Yes.
Sasa inaeleweka. I was actually coming to look for you in the staff room. There is something that I need from you.
Oh, kwani is there any problem, mwalimu?
No, there is something that I need from you.
What do you need from me?
I understand you're the one holding the marking scheme ya biology.
Ya, mimi ndio niko na marking scheme.
Are you done with it?
Ya, nimeshamalizia. Actually hata nime internalize.
Twende unisaidie tafadhali.
Actually hata hiyo marking scheme nimeicram yote. Unajua hata nilikuwa napeleka hii ya biology.
How many people do you have?
19.
19. We are done.
Akiwa lai bestie. Mr. Macharia amenichokesha. Imagine he really wants me to fall in love with him by force.
What?
Aki hata nashindwa nitafanya nini. I really want to focus on my studies, you know? Na mtu mwenye anafaa kunisaidia ni improve kwa masomo yangu, ndio huyo ako huko akiniambia vitu hata haziwezi nisaidia kwa maisha.
I guess it's high time we go and report him to the school principal.
You know what? I was thinking of the same thing. But I have a better plan.
Which is?
I say she tell me who love, nobody gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody wanna talk to do. Rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I won't rock-a-bye. Rock-a-bye, baby, don't you cry. Ee, ee. Come in. She said, oh, love, nobody gonna hurt you, love. Who love? Stella.
Yes, sir.
And if I may ask, what brings you in the staff room at this time? Eh? Ama umekuja kuniletea kale kahug? Eh? Ama kamustu umeniletea?
Ai, we, mwalimu, hebu acha hizo stori za kaha.
Ai, hapana, kama si kahug kamekuleta, then what brings you in the staff room at this time? You are supposed to be in the field playing PE.
The thing is, I only came here to apologize.
Eh? Apologize.
Yes, sir.
But Stella, why should you apologize and you have not wronged me? Haujani wrong?
You see, sir, it's just that I've been hiding my feelings towards you.
What? You have been hiding your feelings towards me. Umekuwa ukizificha wapi? Where have you been hiding those feelings? Eh?
I, teacher.
Usiongee, don't talk. I've already wacha kutoa ulimi. Kulingana venye umesmile, nishajua hizo feelings ni gani. Eh? So Stella, you want to tell me that since you are feeling the same way that I'm feeling towards you, that means that we are now soulmates.
I not really, Mwalimu, because I'm not sure if you truly love me.
Stella, I truly love you. Eh? Mimi Stella nakuambia nakupenda. Nakupenda hata kuliko venye napenda kuoga. Yes, I swear. I can just spend a whole day, eh? Just on Instagram scrolling around looking at your beautiful photos. I am your followers. Unajiitanga Stella Kasupuka Sweet Killer.
Continue.
Yes, I'm the one who normally like your pictures. So ukipost picha zako zinapatanga likes mbili. Like moja inakuanga yako na ingine inakuanga yangu. Mimi na liking hizo picha.
Walai, teacher.
Ai, walai, that's the truth, that's the fact.
Okay. All right.
All right, yeah.
Well, if you truly love me, you need to prove it. You need to prove it.
You want me to prove it? You know, Stella, these things. You know, if I to prove it, and how do you want me to prove it?
Well, mister. You see,
I see colors, wonderful colors.
all you need to do, you know what? Tomorrow is on a Valentine's Day.
Yeah.
And I would really love you to take me out on a Valentine's date.
Hey, Stella, you know, concerning the Valentine Day, but this is something very possible. But sasa unajua kesho, tomorrow is a school day. Kesho tuko shule.
Of course, I know that tomorrow is on a school day.
Huh?
But you can always come up with an excuse of how I'm going to get out of school. Allah.
Hi, Stella. How can I find an excuse kusema ukweli? Ama do you have any idea that of something you can do so that you can come up with the excuse?
Okay, I was thinking that you can give me permission today or tomorrow to go out of school. And then nikiulizwa naenda wapi, nitasema ni wewe umenipatia ruhusa cause wazazi wangu walikupigia wakakwambia that there's a family event that I'm supposed to attend. What do you think?
Stella. Haya, haya. Stella. Kwani umeshaitisha soda?
Niliona niitishe nikunywange as I wait for you.
Oh, pole kwa venye nimechelewa, ni venye kulikuwa na traffic kidogo, but si nimefika.
Yeah, it's okay.
Yes.
Yes, sure. There's no worries. Since you have already arrived, now I can call the waiter and order.
Hapana, there is no need of calling the waiter. Haina haja.
Ai, kwani hatukuli?
Tunakula lakini hatukuli chakula za hoteli.
Oh.
Ai, but mwalimu, I hope you don't have any plans of taking me to your place after this date. Niende nikakupikia.
Na kuna vile tunaweza enda kwangu nipikie juu hata sina gas. But you know what we are going to eat? I have carried your favorite food. I've carried your favorite food. Eh? Mimi nasemanga mi lazima nikusort. Ni githeri. Chumvi usikuwe na wasiwasi, tuomba tu kwa hoteli usikuwe na wasiwasi.
Ai, githeri.
Ni githeri. Unajua niliona nikuje na githeri ndio tusinunue chakula kwa hoteli because chakula za hoteli they are very expensive. So nikasema juu shule alikuwa amepika githeri, nikubebee nikuje tukulie huku na wewe. Actually venye nimefika hapa nikaona umeshanunua soda, I was very disappointed. Juu nilikuwa nimekubebea hata uji ya shule. Nilikuwa nimebeba uji ya shule, ndio hii hapa. Ni kikombe tu utaitisha, waiter. Nisaidie kikombe.
Teacher, you can't be serious.
Ah, Stella. Wacha kushinda ukiniita teacher pia wewe. Unachoma, nimekuleta out. You're supposed to call me romantic names.
Like,
Majina kama darling, sugarcane, albino, watermelon, ifafai. Sweet, sweet names.
Sikiza hapa we mwalimu, nitakuita venye nataka because I mean, what is this? You can't be serious. This is nonsense. Surely, how can you bring me on a Valentine's date alafu ulete githeri na uji? Ati this is what you're supposed to eat and drink.
Na si ziko sawa. Stella, hizi chakula ziko sawa, kwani ukiwa shule unakulanga nini? Si unakulanga githeri na uji? Si unakulanga? Mbona jifanya ati sahii tumbo yako ni special ati it cannot consume githeri and porridge? Stop your kujifanya and eat the githeri, ala. Wacha kujifanya my dear. This food is just okay. Wacha kiburi, stop being prideful.
This is what I normally eat in school. But today you have brought me out on a Valentine's date. We are supposed to order food from the hotel. Ai,
Wewe usimwage, wewe hata kama hutaki usimwage. Hata kama hutaki kula, there's no need of pouring. Kama hutaki, nitakula sasa. I cannot force you. Kama hutaki.
Are you sure of what you're telling me?
Yes sir, you can even contact Stella's parents, waulize kama walipigia Mr. Macharia simu jana, wakamwambia ati aambie Stella aende nyumbani.
Right now. Naitwa Stella? Stella? Oh. Yes. Hello. Habari yako Mama Stella? Natumai kwamba uko salama. Yeah, yes, everything is all right. Yes. Nimekupigia ni inquire something. By any chance umeongea na Mr. Macharia jana? Oh. Hamjaongea? Okay. Ni kitu tu kidogo imehappen huko shule. Usikuwa na wasiwasi. Yes, of course I will handle it and then get back to you. Yes, thank you. Haya. Kuwa na wakati mwema pia. Thank you so much. Haya. Umesema unajua jina ya hoteli yenye alipelekwa.
Yes, I can even take you there myself.
Proceed.
Ai Stella, yani you're just looking at me and I'm enjoying. Tufanye aje Stella, eh? Hii githeri tukule pamoja. Sawa sawa. Alafu next time nikikupeleka date, I promise you nitanunua chakula za hiyo hoteli so that I can spoil you. Okay? Fungua mdomo. Ha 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 ha.
Over my dead body.
Over. Kama ni over unataka, over pia nilikuwa nimekuja nayo because I know nyinyi wanafunzi mnapenda githeri na avocado. So nikasema lazima nikuje na over, ndio hii hapa. Waiter, leta kisu tusakamzaizu mnyama.
Sijataja over mahali. I've said over my dead body. Sikuli githeri.
And by the way, if you're not ordering chips or chicken, I'm out of here.
Hey, chick, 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 chick. If you want a chicken, then I will order that chicken. Kama ni kuku unataka, kaa tu hapa chini itishe kuku. Relax, relax. Sasa, cool down. Nukio nusu avocado. Smell the avocado. Relax. Wow, very nice, very nice. Wait up. Wait. And by the way, before niitishe hiyo kuku, utakula kuku gani? Utakula kukujali, kukubariki, kukufunza ama kukupenda?
Well, as for kukusoma, nakulanga shule.
Hizo ni vitabu,
And you see, as for kukubariki, nakulanga kanisani.
hiyo ni sakramenti.
Now, today, since you have brought me out on a Valentine's Day,
Aha.
naona nitakula kukupenda.
Ati kuku what?
Kukupenda juu tunapendana sana.
Say no more, waiter. Leta kukupenda moto. Faster, leta hiyo kuku.
Well, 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 well. Very nice. Very, very nice. Well done. Good job, Mr. Macharia. Good job. Good job. Kukupenda imeisha. Takula kukushika.
Oh, Mr. Kanyau, Mr. Kamau.
Yaani Mr. Macharia, umeniona mimi mjinga, ukanidanganya ukaleta mwanafunzi wangu out.
Ah, hapana, no, Mr. Kamau, it's like there is a misunderstanding.
Hakuna.
Because this is my wife.
Who, me?
She is my wife. Unajua ni venye bibi yangu anafanananga na ule msichana wa Form 3 North. Yes, babe, since you remember me telling you that unafanananga na ule msichana wa Form Guy, yani Mr.
Acha kuita mwanafunzi babe.
Kamau ni mimi unapiga ngoto hivyo kusema ukweli. You are ngotoing me. Eh? Unanipiga ngoto mbele ya bibi yangu.
Bibi yako mgani?
Eh?
Mr. Macharia bado hauna aibu. Unaita mwanafunzi wako babe mbele yetu.
Mbona nisikie aibu? Why should I feel shy? She's my wife. Huyu ni msichana ambaye nilimpeleka kwa kanisa nikamuoa in front of 10,000 people. Akaniita, I was the bride, she was the groom. Na tukajificha pete. She's my wife. I kissed her in front of 10,000 people. Why should I feel shy ati because I'm calling her babe in front of you two people? Mbona? Babe, can you introduce yourself? Just introduce yourself.
Wake up. Afande, my name is Stella. And this is my teacher. He has been harassing me sexually.
I sexually, what, Afande, no, I've never harassed her sexually. I've never. I swear na hii githeri kwa hapa. Na hiyo avocado. I've never harassed her sexually.
It's the truth. He even forced me to come on this Valentine's date with him.
Aki bibi yangu ni kama ameruka kichwa.
Acha kuita mwanafunzi bibi yako.
Exactly.
Mr. Macharia, you are under arrest kwa makosa ya kujihusisha kimapenzi na mwanafunzi.
Afande, sijajihusisha kimapenzi na kimwanafunzi. I swear. This is my wife.
Unayo mdomo wako tamu uko nayo, mwalimu, utajitetea na kotini, unasikia?
Ai.
Yes.
Amka!
Ai, afande, naendaje kotini na nimeshavaa koti already?
Amka!
Afande, no, stop
Simama.
Amka!
mishandling me. This is inappropriate.
Tembea!
No, I cannot be gratified.
We.
No, this is transfiguration. No, I'm being abducted. Can you call my lawyer?
We.
Call my auntie. Call everybody.
Thank you very much, sir, for helping me out.
Now go back to school and thank your friend Lynette. She's the one who came to my office and told me everything that has been happening, okay?
Sure, sir, I will.
Haya.
Well, excuse me, sir. Si ungeacha nikule kale kakuku Mr. Macharia alikuwa ameoda.
I said go back to school. No buy uniform. Waiter! Waiter!
Yes.
Haya, sio kuku alikuwa ameorder iletwe tafadhali.
Huyo msichana mwenye alikuwa amekaa hapa nimepatana naye akitoka akachukua hiyo kuku.
You cannot be serious.
Amechukua na amesema ndo nailipia.
Na nani?
Si wewe?